Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wangu wa chaneli yangu ya YouTube, kuanzia pale wale wanaonifuatilia katika YouTube, basi kwanza kabisa utakapoiona video hii usikose kushare, kulike na kusubscribe na kucomment katika chaneli yangu hii pendwa Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Na wale wapenzi wangu wa TikTok, inshallah vile vile msikose kufollow na vile vile kulike kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea na kutoa, tumetoka kwenye live ya kufundisha kitabu chetu cha Kitabu Al-Mujarrabat Ahli al-Uman al-Kabiri. Hiki ni kitabu kikubwa ambacho ndani yake mna faida mbalimbali. Kwa wale ambao wanakihitaji PDF ya kitabu hiki ni shilingi 10,000 ya Kenya. Utake ndo hivyo hivyo, usitake ndo hivyo hivyo. Ama uchukue masomo kidogo kidogo ambao tutakuwa tunafundisha kila siku katika YouTube yetu hii. Namba za simu ni 0792093375. Hiyo ndo namba ambayo usipige, yani nitafute kwa WhatsApp. Sawa, niandikie message wala usirekodi. Unaweza kaandika tu message pale asalamu alaikum na matakwa yako na yatako naandika pale chini, kisha baada hapo mimi nakuja natazama na nakujibu. Leo tuangalie faida moja hapa katika ukurasa wa 297. Hii kitabu kwa njia PDF kawaida, basi kwa ukienda kuprint vinatoka vitabu viwili kama hivi, sawa. Hiki na hiki ni kitabu kimoja, sawa. Vitabu hivi vyote unavyoona hivi vyote ni vitabu vimoja. Sasa vitabu hivi hiki kwanza kimeandikiwa Omani. Sasa ndugu yangu, ukienda katika ukurasa huu wa 297 anakwambia babu jilbil bai'i washara, babu jilbil bai'i washara. Huu ni mlango wa kuvuta wateja na kununua. So una biashara ndugu yangu, biashara umeangalia haiji wateja, wateja hawataki kufika, umefanya namna ya kufanya uone naone kabisa wateja hawaji, vyombo umejaza, matokeo yake watu wanatoka katika biashara yako wanakwenda kununua biashara jirani, wewe makastoma hupati. Sasa hii ndio itakufanya upate makastoma ndugu yangu, sawa. Lakini kabla sijakufundisha, safisha duka lako. Utasafisha vipi? Hili ni darasa ambalo nimefundisha mara nyingi sana. Unaweza ukaandika Suratul Zilzala. Kama hujui kuandika, mtafute shekha ama ustadhi ambaye atakayekuandikia kwa zafarani hii, sio kwa huyo mwingine, sawa. Na katika karatasi nyeupe kama hii, plain paper in English, sawa. Sasa utakapopata karatasi yako ukaandikiwa idha zulzilat mara 21, sawa, kisha unamwagia mwagia katika biashara yako. Hii ni njia muhimu ambayo itakusaidia kufukuza masarfu umara waliokuweko pale, vile vile kufukuza majini waliokuweko pale ama uchawi kusambaratisha. Hii itakusaidia. Ama njia ya pili ni kuandika idha shamsu kuwirat wa idha sihru batalat wa idha nujumu nkadarat wa idha sihru batalat wa idha aljibalu suyirat wa idha alsihru batalat. Unaandika mpaka saa unamaliza wa matashauna illa an yasha Allah rabbul alamin wa idha sihru batalat. Sawa. Baada ya kuandika hivyo, unamwagia mwagia katika biashara yako. Hii inafukuza, inaondosha vitu vibaya. Utakaposafisha biashara yako, nitakuja kukuambia baadaye unaweka mvuto. Kuna wakati kuna kitu kunafanya unaweka nuru katika biashara yako kupitia ile aya Allahu nuru samawati wal ardhi. Sasa hapa unaandika, anakuambia uktubu wa alakuhu wa huwa hadha. Utaandika na utaifunga katika biashara yako, nayo ni hii hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Sitaki nisome yote kwa sababu video itakuwa kubwa sana. Kwa hivyo acha nipige picha vizuri. Sawa, ni zoom ili sasa upate kuiona vizuri. Andika kama hivyo unavyoiona. Unaandika, unaweza kuigandisha hii video sehemu hii, unaandika mpaka hapa mwisho wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Unaandika maandishi haya, maandishi yenyewe yanaanza hapa, sawa. Unaandika yanakwenda mpaka hapa. Utakapomaliza ndugu yangu, tafuta udi, udi wa aina yoyote. Unaweza ukatafuta udi kama huu unaoona hapa katika nani yako, mdogo mdogo, sawa. Lakini pia unaweza ukatafuta kuzibara. Kuzibara ni hizi, sawa.
Kudhibara. Ukiangalia kwenye vitabu vile vya kiruhani wanaita kudhbara. Kudhbara ni hii ambao Wasomali utakuta wanaweka kwenye mchele, sawa. Lakini sasa hii ndo ubani kudhibara, huu ni ubani sasa, na ubani dhikri, ubani dhikri na ubani jawi, sawa, na ubani dhuhura. Sasa utakapozipata zile ubani zako nafusha, nifushe hii karatasi yako uliandika maandishi yako haya vizuri, sawa. Baada ya kuifusha, unafusha kwa nia, ya Rabbi, mimi nataka biashara yangu haiji mteja, nataka biashara yangu ije wateja kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, sawa. Utakapomaliza unaifunga katika mlango wa nyumba yako au katika juu ya duka lako au katika kiringe chako. Ndugu yangu, upende usipende, wateja watakuja. Utake usitake, wateja watakuja. Hata we fanya kwa kujaribu, wateja watakuja tu, maadamu utafanya kama hivyo nilivyokuambia. Sawa ndugu yangu eh? Na hiki kitabu bwana ni kizito na ni kitabu kizuri chenye maajabu makubwa, sawa, chenye maajabu makubwa, chenye siri nyingi, chenye vitu vingi vya maajabu pengine hujawahi kuona. Sasa na hapa shekhe kaelezea vitu mbalimbali, kwa upande wa mitishamba kaweka, kwa upande tu wa harufu peka kaweka, na kwa upande wa vitu mbalimbali, sawa. Hapa kaandika kwenye Qur'an. Hiki kitabu nachokiona hapa kimebezi sana katika upande wa Qur'an na vitu vingine, lakini ukija kuangalia page ya pili shekhe ukazama kwenye matalasimu, kaandika matalasimu ya ajabu sana ya vitu vingi sana, mambo mengi sana ya siri na ya maajabu. Wale ambao wanaopinga acha wapinge, yani kuzungumza kwao au kupinga kwao, yani sisi haitufaidishi chochote wala haitudhuru chochote. Naam, namaliza hapa inshallah. Usikose kufuatilia darasa la pili la maajabu ya kitabu cha Khazinatul Qadima. Naam, wabillahi tawfik. Usikose kushare, kulike na kusubscribe na kucomment katika chaneli yangu ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Sawa, namba zangu za simu ni 0792093375. Inshallah, huu ni mvuto wa maajabu, tumia utapata faida kwa namna moja ama nyingine. Shukran.